Alphonce Paul Mallya ni mstaafu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mimi eneo hili namiliki toka mwaka 1989 mwezi wa 4 nafikiri. Baada ya kununua eneo hili nililiacha likiwa kama nilivyolinunua, lakini baada ya serikali kugawa, ilikuwa ni kata ya Msongora, ikaja ikagawa ikapatikana kata ya Zingiziwa. Nikaja nikaingia serikali ya mtaa, nikaandikiwa barua za serikali ya mtaa, zile za ujumbe ambazo ndizo nilinunulia pia zipo. Baada ya hapo nikamgundua na mwenzangu kumbe ni jirani yangu, tukakubaliana kwamba sisi ni wastaafu, sisi watu wa kuja huku, si tupande mimea. Tukakubaliana mimea ambayo hailiwi na mbuzi, ng'ombe, ni mimea gani? Tukakubaliana mitiki. Tunayo mitiki mingi, shamba zima karibu lote lina mitiki, imekuwa hata ukiwa hapa unaiona kule juu. Ishakuwa ndugu moja, kwa sababu tuna umiliki wa sehemu moja. Mimi nikapigiwa simu na ni kijana wangu yule mlinzi wetu akampigia mzee simu kwamba bwana, huku kuna moja mbili tatu, lakini mimi nimewambia mimi siwaruhusu kwa sababu hamjanipa kazi ya kuangalia waangalizi wa hapa, wala hamna kuleta ng'ombe huku. Basi mzee kanitafuta katika jitihada zake, akanipata, akaniambia mzee Mallya, huku kuna shida. Sasa baada ya kusikia hivyo, mimi nikawasha gari yangu moja kwa moja nikamtafuta mzee, tukakutana, tukaongea naye, tukapandisha mpaka juu, tukamkuta yule kijana wetu, akatueleza watu waliokuja hapa na alikuwa na nia gani. Tukaleta vijana 40, tukaanza kazi ya kufyeka. Fulani akaniambia mzee Mallya, unaitwa na OCD kituo cha polisi Chanika. Shida, huyu mzee amesema kwamba umevamia eneo lake. Wakarudi kwangu, mzee Mallya, una dokumenti? Nikamwambia dokumenti hizi, nikamkabidhi dawati, akaziangalia, akasema ili shauri kwa hapa halina nafasi, ili shauri natakiwa liende Baraza la Ardhi, Nyumba na Makazi. Pale tumekaa tumejaa tele, mzee yupo, vijana wetu wapo, wanaendelea kazi, wanapika ili tule. Mara wakatokea wakajieleza, sisi tukawaambia hapa hakuna nafasi, kwa sababu sama mlioniletea hapa ni eka 80, kule kata ni eka 60, na wao umewaleta hapa waje wa, na nilishakataa kwamba hapa hakuna jambo lolote akalofanyika mtu akanini akalalamike. Kwa hiyo wale jamaa wapimaji wakasema bwana, si hatujua kama kuna mgogoro, wakaiba silaha zao wakaondoka, na mahakama na vyombo vingine kama waandishi na wengine ili vifanye kazi yao. Asante.
Naitwa Mzee Florian Bubelwa, mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania, mstaafu nikiwa aircraft engineer military. Nilinunua eneo hili mwaka 1988 wakati nipo kazini. Eneo hili nimeendelea kuwa nalo, nimepanda miti ambayo nimeiona ishakuwa mikubwa, kwa nalima, kwa naendelea kufanya shughuli zangu kama kawaida. Mwaka 2000 wakati nanunua, tulinunua kwa mjumbe Dar es Salaam ya mauzo. Lakini mwaka 2000 serikali ikaamua kwamba tuuishe haya mauziano, serikali ya mtaa ikahusika kwenye mauziano, wakaniandikia hati. Nimeendelea kufanya shughuli zangu vizuri tu bila shida yoyote. Ajabu, mwaka huu mwezi wa 4 kwa tarehe 1 hivi, na akatokea mtu mmoja akawa anafuga mifugo, anaingiza mifugo mle ndani, akata na miti yangu fulani. Nikauliza huyu nani? Akasema hili eneo la kwangu. La kwako? Sawa. Nikaenda kumfuata mwanasheria wangu, akaniandikia barua kusudi tukutane tujadiliane kwa amri ya kwanza kwamba shida ni nini, aonyeshe umiliki wake na mimi wa kwangu. Bahati mbaya hiyo hayo mahusiano akayakataa kabisa. Ana interest na hiyo eneo, aje Mahakama Kuu tuonyeshe vielezo vyetu, then Mahakama Kuu itatoa umiliki halali.
Niseme alhamdulillah, jambo hili inawezekana mlivyokuwa nyinyi mnalisikia au mnavyoambiwa ni vitu viwili tofauti, au saa nyingine ninavyokuwa na mimi nasikia ni kama vile nilivyokuwa naambiwa watu wanashambuliwa, kumbe ni vitu viwili tofauti. Sasa mtu ndo zitasema kwamba huyu ndio haki yake. Nani atakaosema ziko mahakama, lakini pia wako watu wa ardhi wanajua, kwa sababu hapo ukiangalia kihistoria Na historia, mimi sijazaliwa eneo hili, mtu kaanza kumiliki 1989. Sio umeelewa? Kwa hiyo ukiangalia hiyo unaziachia sehemu husika, ambayo ndio maana umeona tumekuja na mtu wa ardhi hapa akiwepo, ili swala hili waweze kuliondoa mgogoro. Sisi hawa wote kama mimi, hawa wote mimi ni wapiga kura wangu. Nikishaona wapiga kura wangu wanavutana, lazima kwanza ujue hapo unawasaidiaje. Kuwasaidiaje ndio kuzileta mamlaka husika ziweze kutenda haki. Unaweza kukuta mtu mwingine anaonewa, lakini kwa nini huyu anaonewa? Sasa wewe kama kiongozi ukiingia unaweza kuuliza mbona diwani anaingilia pale ili haki ifanye nini? Itende. Lakini all in all tumepata majibu mazuri, wamekubali, wataitwa, wataenda watauliza vielezo vyao. Na sitaki kuhoji sana kwa sababu tayari wakubwa wameshafika. Itafika muda mwenye haki atafanya nini? Ateme tu. Kuna wale wenzetu ambao unaweza kukutana na eneo la miaka mingi alafu akaja akalianzisha. Msitegemee kwamba maeneo mkiaona hivi mkajua hayana mtu. Eneo lina mtu, ukute ameamua kufanya nini? Kusimama, kapata nguvu yake, sasa ameamua kuja kufanya nini? Kuwekeza. Lakini ile hali tulikuwa tunaisikia sijui kuna watu wanapigwa, sijui wanafanya, hamna kitu kama hicho. Mimi nimekuja, nimeona nimepigwa panga, nimepigwa mkuki, hamna kitu kama hicho. Zingiziwa ina amani na ina utulivu wake, na hili jambo litaisha kwa amani. Hizi zinazokuwepo hapa wote hawa ni wanafamilia wazingiziwa. Tushakutana na migogoro ya ardhi mikubwa zaidi ya huu, lakini tunachoenda ni busara na hekima inafanya nini? Inatumika.